Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi na neno fupi la mchana wa leo linalokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na naenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tunajua kabisa ya kwamba yapo mambo ambayo tunayajua ndani ya maisha yetu yanaendelea, lakini yapo mambo ambayo hatuyajui. Haya ndio yale mambo ambayo ni magumu sana kwa sababu hatujui. Na yapo mambo ambayo unaweza ukawa unahitaji yatokee kwako, lakini hujui pia njia ya kuyafanya mambo hayo yatokee. Mchana wa leo nataka niombe na wewe kwa dakika moja. Ni msihi Roho wa Bwana, kwa sababu Biblia inasema tumuite yeye naye atatuitikia. Na tukishachukua hatua ya kuliitia jina lake, yeye ndio atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Atakuonyesha mambo makubwa na magumu kwenye afya yako, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua kwenye uchumi wako, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua kwenye mahusiano yako, kazini kwako, kwa watoto wako na familia yako. Bwana atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Biashara yako inayosuasua, miradi yako ambayo haiendi vizuri, Bwana atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nataka twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo, lakini pia tumwambie Mungu tuonyeshe mambo makubwa tusiyoyajua kwenye maisha yetu, yale tunayoyapitia lakini hatujui tunapitaje, tunayoyapitia hatujui tutatoka vipi hapo kwenye hiyo shida. Tuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyojua. Tukatwende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya vile ambavyo umesema nasi, Roho wa Bwana. Yapo mambo ambayo ni makubwa, magumu, hatuyajui, kwa maana akili zetu wanadamu zina mipaka, lakini we Mungu hauzuiliwi, hauna mipaka. Tunaomba neema yako Mungu uliye hai, ukamwonekanie mtoto wako anayenisikia wakati huu, ukamwonyeshe mambo makubwa na magumu asiyojua. Amekuwa na maswali mengi pasipo majibu, wakati mwingine hadi anahofia ya kwamba labda kuna mahali hajakaa sawa, mbona mambo fulani hayatokei. Mungu uliye hai, ninaomba kwa rehema na neema, muonyeshe mambo makubwa na magumu mtoto wako huyu asiyoyajua, ukamtetee, ukampiganie na ukamshindie, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba ukamtendea aliyo mema, akushuhudie we Mungu ya kwamba umemuonekania, akashuhudia kwamba amekuona wewe, akashuhudia kwamba umemhudumia mchana wa leo. Ninabatilisha giza lote, nabatilisha uharibifu wote, ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu, naenda kinyume na mipango ya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Ninaibatilisha yote kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba neema yako izidio ifurike ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na uwe na mchana mwema. Unaweza ukaachilia sadaka yako mchana wa leo kwenye namba 0713 84 21 23. Mungu wangu akupe neema. Amen.